Yeah, so I'm sorry.
Sawa.
I'm sorry. I introduced myself, but I never asked you your name. I'm sorry for that.
Yeah.
Yeah, right now akili iko tu venye at least unaweza anza mission. I'm sorry.
Nimetumwa na mimi hizo kazi kama hizo ndio napenda.
Niliambiwa
Mimi sasa kwa hizo kazi mi ndio nakuwa the best of the best.
Ah.
Yeah, umetumiwa the best. Yeah.
Unajua hata niliambiwa kwa ofisi napewa jamaa mwenye wanamwaminia, eh?
Yeah.
Niliambiwa napewa jamaa mwenye wanamwaminia mwenye atanipigia shughuli safi. Na pia mimi nikamwambia kama mko na jamaa mwenye mnamwamini, private number.
Napigia simu. Private. Okay, receive it.
Nishike.
Shika tu. Don't fear. Chukua simu.
Hello?
Halo,
Hello?
halo,
Hello?
halo.
Hello? Hello? Guy. Napigiwa na private number. Na amekata, anasema hello naongei.
Okay.
Hebu
Welcome to Labishta TV.
wacha nijaribu hapa. Hii kama inaweza kuwa hapa. Huku kuna mtu kweli? We. Odi? Niaje?
Poa poa.
Uko salama eh?
Salama kabisa.
Mi naitwa Director Pascal eh? Nilikuwa natafuta mtu by the name Pastor Manyanya. Sijui kama unaweza mjua.
Direct na direct ni.
Okay, hiyo ndio jina. Najua pia ni poa ukijiintroduce kwa mtu penye we ni mgeni, unaweza ulizia tu, sina ubaya mse. Naitwa Director Pascal.
Okay.
Ya, nafanya na Labishta TV. So kuna pasta wangu nilikuwa namtafuta, tulifaa tuende na maombi naye mahali. So nimeambiwa amehamia huko juu nilienda penye alikuwa naishi huko, lakini nikaambiwa amehama. Nikaambiwa alikuja hapa. Juu hii si ni do number 5. Si ndio hii imeandikwa hapa door number 5 kama sio sijakosea. Sasa sijui unaweza kuna mjua.
Yaani hapa kwa hii nyumba hii ndo namba 5. Unajua kwanza venye unahoji na nikikuangalia kwanza na hizi misumari uko nazo kwa kichwa, ukai mtu mzuri.
Okay, si ati bro.
Naweza kuwa unanioji hoji hapa hivi mambo alafu muende kuingisha jamaa wenyewe kwa
Sikuoji msee, sikuoji baba. That's why umeona nimekuja nikabisha, na kwa mtu lazima ujiintroduce. Unajua unaweza niona hivi maybe useme maybe sijaokoka ama useme nini venye unasema niko na msumari kwa nywele. Yeah, I understand, but salvation iko kwa roho. Yeah, so ni pastor wangu and jamani tumepatana like 2 weeks ago bro, na aliniambia penye nimeenda kumtafuta kwa plot ya kwanza huko nimemkosa. So I was supposed kuenda na yeye kwa church leo at least.
Kwani ako kwa plot ngapi? Juu umesema umetoka kumtafuta kwa plot.
Kwa penye alikuwa ameniambia naishi, venye nimeenda huko nimeambiwa amehama na nikaambiwa ako huko kwa hii nini Third Avenue, hii street ya tatu. Na nikaambiwa ukienda huko mbele kuna nyumba plot fulani hivyo alienda.
Alihama lini unasema kwanza?
Amehama 2 weeks ago.
2 weeks ago.
Yeah, so nikaambiwa amekuja huku juu.
Sasa mimi mwenyewe nimekaa hapa hivi for more than 3 years. Na niko kwa hii nyumba tu more than 3 years. Ukiniambia eti alihamia hapa door number 5 unanishangaza sana.
Okay, sawa. Maybe hata kama si hapa basi, sijui kama nimekosea, sijui. But tunaomba tu kama unaweza mjua unaweza nisaidia. Ni pasta mrefu hivi kidogo, ako na mandevu mweupe kidogo.
Okay.
Ako na kanisa pale Membley.
Anahubiri wapi?
Yeah.
Anaitwa Pastor nani?
Pastor Manyanya.
Tafuta kwa njia gani yani as in, unataka kufanya biashara gani na yeye?
Okay, ndo nakwambia tulipatana 2 weeks na akanikaribisha kwa church yake. Yeah, so ndo nilikuwa nataka at least leo niende nishiriki na wao. At least nipate, unajua pia Sunday pia saa zingine ni poa pia ukienda pale kanisani ukisikia mafunzo. So leo nilikuwa nataka niende pale at least nishiriki nao.
Lakini unajua kanisa ni roho yako. Kanisa sio lazima eti uende kwa ile ni nyumba.
Na that's why umenijudge ati niko na msumari kwa nywele.
Na ni mimi ndio maana nakwambia kanisa Si eti ni lazima uende kwa ile nyumba. Hiyo nyumba, hiyo ni nyumba tu.
Lakini nafurahia nikishiriki na watu pamoja. At least hiyo imani inakuwa strong.
So Mimi kenye nakwambia hivyo, huyo jamaa mwenye unaita pastor si pastor kitu cha kwanza.
Si pastor?
Huyo hawa ni wale unasikianga mapasta bonoko hapa Nairobi, wakina Pastor Kanyari. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa ujue. Though hii information nakupea na hata sikujui, inaweza kuwa ninaanika mzee mwingine muenda kumuua.
Hapana, hakuna mambo na uaji. Nimekuambia mimi naenda tu kushirika nao huko.
So huyu jamaa amepatwa kwa scandal kadhaa, scandal mingi sana. Hata hapa kwa hii plot amekaa, hakuwa hapa. Alikuwa door number 2. Alihama na immediately the same day, yani the following day mtu akaingia.
Ah, amemaliza siku ngapi huko?
Hapa alimaliza like one week and some days.
One week na days.
Na unasikia ni mtu mwenye ako na scandal sana, mtu mwenye anatembea tembea. Kuna visanga mingi sana. So hata kanisa pia nasikia ni kama wamemnyang'anya ile nini, ile certificate ya yenye alisomea kutoka nini Bible College. Wamemnyang'anya pia. So ni jamaa ako na visanga sana tu kwa ufupi.
Na huwezi jua maybe penye maybe amehamia.
Hapo nayo nitakuwa na kudanganya, maanake alihama usiku na design yenye alihama ni kama mtu mwenye hakuwa anataka kutafutwa. Juu nilisikia akiambia watu, alikuwa na vijana wawili hivi akiwa wenye walimsaidia kupaka vitu kwa gari.
Okay.
So jamaa mwenyewe anaonekana ni jamaa mwenye pesa sana. Juu kama unaona anakuja analipa nyumba tena anatoka anaacha kabla mwezi kuisha. Na ameishi tu wiki moja. Kuna hapa sasa kwa hii nyumba yake amekujanga tu na mrembo fulani hapo. Mrembo fulani hapo hivyo mweupe hivi. Mrefu. So ndio nasikia mara tena ako na mke mwenye anapanga ameweka kando, ametenga kando. Na mambo huyo mzee unaita pastor, mambo mingi sana hivi.
Okay, anyway nimeshukuru. Juu sasa sijui nitafanya. Sijui sasa niingie tu kwa kanisa yote niabudu juu sasa alikuwa amenialika kwa kanisa.
Mambo na kanisa ya kuenda kwa huyo mzee, wewe wachana nayo kwanza. Kwa sababu hata kanisa yenyewe leo hayupo. Walimchuja, walimnyang'anya hiyo nini baptism certificate.
Wewe unajua hiyo kanisa?
Mimi sasa mwenyewe mimi ni wa SDA.
Na umejuaje hizi story?
Sasa ni mtu mwenye anajulikana. Huyo anajisifingi kulingana na venye ako na pesa.
Okay.
Kila mahali anaenda anasema, yani hata venye anakuja hapa, hata kando na huyo mrembo mwenye nasikia sijui mwenye amepatwa naye scandal around one week ago, one week 2 weeks ago. Ya, huyo msichana kando na yeye bado tena analetanga letanga wengine hapa hivi akiwaambia, nasikia bado ni washirika wake. Akiwaambia venye yeye ako na pesa. So mambo huyo jamaa tunayasikianga tu, unajua kwa plot mambo yenye yanafanyika ni mengi sana.
Okay.
Na obvious kuna ma CCTV camera, unajua kukiwa na wanawake kwa plot au ma CCTV. So mambo yenye tunasikia ni mengi, lakini tunaangalia tu hivyo tunanyamaza.
Okay.
Kama wanaume tunatokanga tunaenda tunatafuta riziki yetu, tunakuja tunarudi kwa nyumba. Wakiwa wamekaa tu hapa nje tunasikianga yale mambo yenye wanawake wanaongea hapa hivi. Mara unasikia leo pastor amekuja na mrefu mweupe, mara amekuja na mnono mfupi, mara amekuja na mnono mfupi mrefu. Mambo yenye tunasikia ni mengi, lakini sasa kulingana na scandal yenye huyo pastor alipitia around 2 weeks ago, imeelekea yeye kunyang'anywa hiyo nini cheo
Na hiyo story nyinyi mmesikia imetrend wapi?
Imeenda, nasikia bado sijui kuna jamaa, I think ni wewe, kulingana na venye nasikia, kuna jamaa mwenye walikorofishana naye mbaya sana.
Mimi hata mimi ni mgeni kwa mimi ni mgeni kwa hii
Kulingana na venye umeongea, eti sijui uko na TV uko, mimi nasikia wanasema ilikuwa director wa TV fulani. Walipelekana naye mbio sana.
Ah, mimi ni mgeni huku. Mi hata hii mtaa mimi ni mgeni, nimeambiwa tu, though ma directors ni wengi but si mimi. Mimi nilikuwa namtafuta tu kwa hiyo njia ya kwenda kwa kanisa yake, but apart from that nothing else. Yeah, mimi ni mgeni kwa hii mtaa. Sijui watu. Si unaona tu nimedirectiwa ndo nikakuja.
Sawa, mimi sina ubaya, ila mkitafutana na huyo jamaa pia mkwe chonjo, juu bado tunasikia si mtu mzuri.
Oh, si mtu mzuri.
Si mtu mzuri.
Lazima nikuwe rada.
Hiyo pasta yenye wanamuitia hiyo ni njia ya kutafuta pesa.
Okay.
So mkitafutana na yeye, jua venye unatafutana na yeye, yani kuwa usiende tu hivi hata kwanza venye uko hivi peke yako. Kwanza vijana wenye niliona walikuwa wameletwa hapa, au vijana sura zao si mzuri kabisa.
Okay.
Vijana wenye
Kwani walikuwa vijana wangapi?
Wenye walimsaidia kuweka vitu kwa gari, wenye walimsaidia kuhama walikuwa vijana wawili.
Kuhama?
Ndio walihama naye.
Okay.
Na walihama nyakati za usiku usiku tu hivi kitu saa 2 saa 3 hapo. Wanaweka vitu kwenda kwa gari.
Okay.
So mimi kenye ningekuambia tu ninakutahadhari kwa saa hii kwa gangari, kwa chonjo. Juu ile design yenye unamtafuta, hata mimi sioni kama hata nimeanza kushuku kama ni kushiriki mmeenda kushiriki.
Ni kushirika, nimekwambia mimi ni mgeni hii mtaa. Mimi hata sijui mtu ni okay.
Unajua my friend, unaona mimi venye niko hivi, nimeishi Nairobi for more than 10 years. Nimegroia huku, nimekaa. So nikiangalia mtu tu hivi naona mtu amenidanganya. Kwa hiyo hakuna kanisa, hakuna church.
Bro, naenda church. Unajua nimekwambia venye umesema tu uokovu iko kwa roho ya mtu na church ni mtu mwenyewe, si ndio? So unaweza niangalia ni judge useme oh sijaokoka nini nini. No, bro.
Mimi sasa sijasema eti hujaokoka. Unasikia hiyo ni wewe ndio unaendelea
But unaniambia ati venye nakaa si sky mwenye naenda church.
mimi hata sijakujaji na kukaa kwako. Mimi ile kuongea kwako tu venye unajichanganya changanya hivi, alafu na venye nikikueleza unakaa attentive. Unajaribu kusikiza mambo ya huyo pastor.
Hakuna kitu, si lazima nisikie bro.
Kuna mambo yenye hapo katikati.
Okay, tufanye hivi. Okay, tufanye hivi to make it short. Sitaki maybe ulikuwa na shughuli zako, sitaki nikuharibie muda wako eh. So nashukuru sana at least umenipea information kidogo cause so itabidi tu niangalie tu any church ambayo naweza enda tu kwa sababu sasa unaona sasa hiyo amenicheza game ya zero game, amenicheza flat hapo.
I'm on it. Yeah, I'm on it.
So itabidi tu niingie kwa any church, mi nifanye fellowship yangu, nikimaliza nirudi mtaa.
Ni sawa tu kama wewe ni mwokovu venye unasema, nayo si mbaya.
Na wewe unaitwa nani brother? Unajua hata akili iko mbali, hata sijakuuliza jina.
Okay.
Yaani jina lako pia una load bro.
Ujue mwanaume kukuuliza jina hivyo lazima kwanza ufikirie mara mbili. Hii ni Nairobi bwana.
Okay, ni sawa. Nimeshukuru sana. Wacha mimi niende hivyo nitafute church yenye naweza enda. Nikishatoka mimi niingie nirudi tu mtaa.
Sawa sawa.
Nimeshukuru sana.
Sawa sawa kaka.
Sawa, asante.
Poa poa.
Asante. Haya. Asante sana. We. Asante, nakwambia huyo jamaa yuko hapo.
Kwaje?
Naambiwa alihama tena hapo
Alihama lini?
sijui one week ago. Alikuja kaka wiki moja na siku kidogo, wakaletana sijui nini nini, alafu nasikia hiyo dem tunamtafuta ati alikuja naye huko na kuna
Walikuwa na demu hapa. So kumaanisha huyu jamaa wa toroka toroka.
juu nasikia pia alikuja na vijana wawili hapo kwake wenye alikuwa anamsaidia kuhama na hawakai vizuri, alafu naambiwa tena nikitafuta ni make sure nimejihami, si mtu poa. Na the same same vitu naambia kesi ulisikia huko na pia mimi nilisikia jamaa ananiambia pia kuna few details kuhusu yeye ati si mtu poa.
Kesi si mtu poa. So tufanye aje? So tumtafutie wapi? Umesikia tunaweza mtafutia wapi? Ama
Sina clue but though tunaweza endelea tu kuulizia.
Juu hata sijatumia location yake, juu nilikuwa nimetuma namba ya hajamtrace.
Si tunaweza nini, tunaweza endelea kutafuta tukitegea hiyo report ukitumiwa.
Okay. Ah, no problem.
Juu naambiwa ni jiame kwa sababu pia mambo yake si poa.
Sio nzuri.
So lazima tujihami. We should just go with this one. Si umesema umetumana hiyo namba yake?
Yeah, nimetumana. So I'm waiting.
So kama umetumana, tukitegea hiyo respond ya mkubwa wako,
Nitumie location yetu. Yeah. From office.
we can just go with this tukiendelea kulizia ndio at least maybe ukipiniwa hiyo location kama computer itakuwa ime identify then tujue what next.
Yeah. Yeah.
Ama unaonaje?
Nipo tu kufanya hiyo kazi ndio nafanya leo. Nidili mpaka nipate.
Okay.
From office watanisaidia.
Okay.
Sasa nimeongea na wao. Wanaendelea.
Okay. I think that one.
Ni vile hiyo simu yake inaenda ikizima, lakini haya tungoje.
Okay.
Yeah.
Unajua yule jamaa, unajua hapo ati hiyo wiki moja amekaa hapo already jamaa kona clue about the person.
Na jamaa
Na ananiambia si ni jamaa poa.
nitoke one week. Huyu jamaa kesi yake ni mingi.
Just a minute, napigia simu. Private number.
Private. Okay, receive.
Nishike.
Shika tu. Don't fear. Chukua simu.
Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
Hello? Hello? Guy. Napigiwa na private number. Na amekata, anasema hello naongea.
Piga tu apiga tena. Mupate hiyo pastor.
Sijui.
Maybe.
Imekuja na private number.
Maybe ni yeye. Maybe. Hata ngojea tuone kama atapiga tena.
Ndio anapiga tena.
Anapiga? Hatuweka loudspeaker.
Hello?
Halo, unajua na mjaja sana ukitembea na Mr. nani? CID.
Naongea na nani?
Unaongea na ule jamaa, alafu tupatane place fulani.
Jamaa mgani? Jamaa mgani juu sielewi. Unajua private number kupigia kwa simu lazima nijue na naongea na nani mwenzangu?
Una come in your right side.
Nakuuliza. Naongea na nani?
Naongea na Tosho.
Ati naongea na Tosho? Tosh.
Yeah.
From where?
From Kawe.
Kawe.
Yeah.
Na umepataje namba yangu?
Through unajua tumeteka nini wako moja.
Ati mmeteka mtu wangu moja?
Yeah.
Uko wapi sahi?
Tuko tu kama on your right side, kuja kufika hapa maybe uchukue your right side.
Aha.
Unakuja peke yako.
Si mimi niko peke yangu?
Peke yako.
Niko peke yangu saa hii venye tunaongea.
Kuja kwa hii plot iko hapa hivi yenye haijamalizika.
Nasema aje?
Yeah.
Niko peke yangu saa hii venye tunaongea.
Kuja peke yako hiyo.
Ndo nakwambia.
Yeah.
I'm alone right now. The way we are speaking right now. I'm alone. I'm alone.
Sawa, harakisha.
So tufanye aje? Juu unaniambia ati sijui amekata.
Amekata?
Ni kama ni huyo jamaa aliniambia ati ni wako na msichana.
Wako na msichana. So
What can we do? Ananiambia anajifanya mjanja ati nikawa amenitrack. Can I share my number with you?
Yeah. Give me
You make that connection though at least you give me.
so yeah, Give me your number.
Usiniache, usiniache.
Sikuachi.
So unaangalia location, eh?
Yeah, nipe tu namba. So ndai connect na simu yangu. Ya 07
92 07 52 87. So you can connect it.
Yeah.
Let me call the number back, eh?
Yeah. Okay.
Hello. So umesema mnapatikana wapi? Uko wapi?
Hapa hivi Mebri.
Membli na wapi?
Mebri on your right side.
Na naweza ongea na pastor?
Ah?
Naweza ongea na pastor?
Pastor.
Ye, Manyanya.
Manyanya.
Ye, mwenye pesa naweza ongea naye?
Ah, bado yuko area.
Ako wapi? Juu unajua lazima pia nijue maisha yangu iko safe, eh? Najua huwezi nipigia tu simu na nitoke ati nakuja na sikujui.
Ah, no, Manyanya yuko area.
Ako wapi Manyanya mwenyewe?
Manyanya sijui mali yako.
Hujui penye yako.
But wewe kuja.
And how will I know that I'm safe?
Ah?
Nitajuaje niko safe?
Utajuaje uko safe? Uko safe ujuaje niko peke yangu?
Unajua kuambia mtu akuje peke yake lazima ujiulize maswali, bro.
Ah. I'm telling you you are safe.
Okay?
Yeah.
Aha, so umesema nichukue njia ya Membli.
Yeah, on your right.
Aha.
Na kama unataka nini wako akuwe safe, kuja peke yako.
Nikuje peke yangu.
Kuja peke yako, usitembee na huyo CID.
But make a deal, let's make a deal, eh?
DCI. Yeah.
Aha. Wacha nikuje peke yangu.
Yeah.
Then pia wewe ukuje peke yako tupatane.
Haina ngori.
Si ndio?
Yeah.
Is a deal.
Na kama unamdai akiwa salama, kuja peke yako. Ukikosa ni wewe utakuwa umejitakia hiyo.
Kwa sababu ya maisha yao dem, I'll come at myself, eh? Na kuja peke yangu. So is a deal.
Okay.
Yeah, ako sawa?
Ah, ako salama.
Okay, sawa, tupatane. So umesema Membley na wapi? I take the right side of my hand then.
On your right.
On my right.
Yeah.
Then after there?
You can see nini nyumba haijamalizika.
Ati nyumba yenye haijamalizika, kwani mnataka kuninyonga?
Uingie na hiyo mbarambara, si unataka nini wako?
Aha.
Ukuje venye nakuelezea.
Okay, sawa. Let me do this, eh. Wacha ni come, wacha nichukue pikipiki hapa.
Ah.
Then nikifika hapo Membley nikupigie.
Yeah, na hakikisha mtu wa nduthi amekuweka mbali kidogo.
Mtu wa nduthi aniweke mbali kidogo.
Yeah.
But why do you sound weird? Na feel tu naogopa juu vitu zenye unaniambia ni kama is a threat, bro.
Ah, no.
Ai. Okay, sawa.
I'm serious.
I'm coming then.
Yeah.
Okay, nakupigia nikifika Membley.
Okay.
Sawa. Unaweza track hii namba pia. Track hii namba yao. 87.
Okay.
Yeah.
Okay. Tumetrack.
Yeah, so what I think, nataka sasa tufanye hivi, tucheze
So, kidogo kidogo. Hello? Yeah, Mr. Musa reporting. Yeah. Kuna namba nimetuma hapo. Nataka mutrack mniambie iko wapi juu nimepigia jamaa simu. Yeah. Nashuku ni ya huyo msikiwa. Yeah. Yeah, track it. Tumia location. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, yes bro.
Yeah, so I was thinking,
Yeah.
tukifika pale Membley hapa lazima sasa kuwe rada juu umesikia venye jamaa amebonga. So mimi sijui nini inaenda kuhappen huko.
Okay.
So what we do, we kuwa na mimi bumper to bumper.
Don't worry. Yeah.
Tukifika pale chukua cover, mimi nipatane na jamaa.
Find it.
Okay?
Yeah, everything will be okay.
Yeah, so tukifika I think that one itakuwa sawa.
Yeah. Itakuwa sawa. Security iko sawa. Mimi niko.
Hiyo namba umeshapeana kwa ofisi.
Hiyo. Yeah, iko sawa.
Okay?
Yeah.
So what we do, wacha tufika pale, mimi nichukue nduthi pale, nikishachukua nduthi pale, wewe pia chukua nduthi.
Yeah. Mimi nitakuja nyuma. Yeah.
Ikuwe na mimi, ambia mtu wa nduthi wako akuwe na mimi bumper to bumper, tafadhali.
Yeah.
Sawa?
Yeah.